Naam, uhali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital pote pale ulipo, hizi ni dondoo muhimu zinazotokana na mzozo wa kivita kati ya Urusi na Ukraine. Tukielekea huko Moscow, tunaelezwa kuwa Urusi inaendelea kushambulia vikali Ukraine kwa siku ya pili mfululizo kwa kutumia ndege zisizo na rubani, ambapo mpaka sasa zaidi ya watu 6 wameuawa. Miundombinu muhimu ya Ukraine imeharibiwa na ndege hizo zisizo na rubani kutoka Urusi, jambo linalodhihirisha ukubwa wa Urusi kivita. Taarifa kutoka jeshi la ulinzi la Urusi inaeleza kuwa lengo kuu la shambulio hilo ilikuwa ni miundombinu ya nishati, lakini hii pia ni jaribio la Moscow kugonga akiba ya Ukraine ya rasilimali nyingine muhimu. Raia wa Ukraine walikatiwa umeme na uvamizi wa hivi majuzi wa wanajeshi wao ndani kabisa ya eneo la Urusi katika mkoa wa Kursk. Haya, umekuwa mwaka wa habari mbaya kwenye uwanja wa vita wa Kiev, huku Urusi ikipata mafanikio katika eneo la mashariki wa Donbas. Kumekuwa na matatizo ya uhamasishaji na ripoti kwamba Ukraine inaishiwa wanaume. Lakini video za wanajeshi wakipandisha bendera ya Ukraine juu ya vijiji vya Urusi walivyoviteka vilitoa msukumo uliohitajika sana kwa ari ya Ukraine, na ilionyesha nchi za magharibi kwamba Kiev bado ina uwezo wa kutekeleza matusi magumu ya kuthubutu. Taarifa kutoka jeshi la ulinzi la Urusi nasema Urusi inanuia kuwarudisha watu wa kawaida nchini Ukraine kwa kishindo, kuwakumbusha na wanasiasa katika miji mikuu ya magharibi kwamba Kremlin ina mkono wa juu katika vita hivi. Ujumbe kutoka Moscow unasema usifanye makosa, Urusi bado inaweza kuleta tabu kwa watu wa Ukraine wakati wowote inapochagua. Kwingineko, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema amekuwa na mazungumzo marefu na kamanda mkuu Sykes, wakijadiliana kwa undani namna ya kurudisha majibu kwa Urusi kutokana na uvamizi uliofanyika. Wanajiandaa kutumia ndege aina ya F-16S na operesheni inayoendelea katika mkoa wa Kursk. Kwa dondoo hizi na nyingine nyingi, endelea kutazama Mwananchi Digital. Mimi ni Johnson James.